Micshariki, Micshariki, Micshariki. Yeah. Mike inayozunguka na kufika kila nchi, kila nchi ya Afrika Mashariki, ili kukusanya na kukupa taarifa zinazohusu mambo yote ya hip hop. Yeah, na wana hip hop wenyewe. Ukiongelea culture umefika penyewe. Mahojiano, uchambuzi sambamba na ufafanuzi wa miradi tofauti ya wana utamaduni, iwe single, EP, mixtape na santuri.
Oi Brima, niaje bro?
Vipi? Freshi kabisa.
Mambo?
Happy New Year.
Happy New Year to you bro. Karibu sana.
Hey,
Unajua mi ndio mwenyeji wako kwa hichi kipindi, lakini wewe ndio mwenyeji wangu hapa Kanairo.
kabisa. Hey, karibu karibu Kenya.
Shukran sana, mi nimefika jana. Shukran, shukran. Nimefika jana kutoka Mombasa na nimefurahi tume link up.
Mm, mm,
Nafikiri ni baada ya mwaka, ni baada ya mwaka.
yeah.
Yes, baada ya mwaka. Mwaka jana tulikutana nafikiri Disemba, na mwaka huu pia tumekutana, na uzuri mwaka huu tumekutana na sasa tunaongelea kazi yako.
Mm, mm, mm.
The man behind podcast za Micshariki Africa, the man behind the camera.
Kabisa.
Leo sasa amekaa yuko kiti cha wageni hapa.
Leo ako mbele. Eh,
Kwa hivyo karibu sana, Happy New Year 2025, na tunashukuru at least mwaka huu tunaanza na wewe.
shukran, shukran, shukran.
Unaendeleaje?
Nimefurahi. Nimefurahi sana.
Ndio.
Micshariki ni jukwaa la hip hop, mi mpaka na introduce kwa vile nimeshoot nyingi.
Yes. Hey, bro, maana yes.
Jukwaa la hip hop.
Hiyo ndio tunasema Micshariki Africa ni jukwaa la hip hop na sanaa kutoka East Africa.
Eh, kabisa East Africa.
Kwa hivyo unajua mwisho wa siku
Mm,
leo tumeifanya kidogo tofauti, lakini bado tuko pale pale inapokuja kwa ninio.
eh,
Kwa hivyo karibu sana kwenye kipindi chetu bro.
mm, nafurahi, nafurahi.
Yes, pengine kwa wale ambao wakufahamu, wewe unajua sisi tumefahamiana sasa ni miaka miwili mitatu,
Shukran. Mm, minne nafikiri.
hata minne.
Eh.
Yes, hebu pengine ungejitambulisha rasmi watu wajue naye mgeni wetu ni nani, tuko naye hapa Nairobi.
Mm.
Karibu sana.
Majina ni Brima Maovete.
Ndio.
Mi ni hip hop artist.
Yes.
Mi ni msanii napenda conscious music na nawakilisha sana hip hop, na Maovete ni group niko ndani ya hip hop na bado niko kwa group ingine pamoja na Fikrah Teule inaitwa Sauti Zetu.
Ndio. Yeah. Ndio. Yes. Safi.
So zote ni conscious hip hop, na mi ni rapper. Saa ingine nafanya videography ndo nimewakilisha pale Micshariki Africa, na lakini mi ni msanii tu.
Ndio. Yes. Yes.
Pia nimefanya kidogo executive production, nimefanya a bit of artist management yeah, lakini sana nataka kuwa msanii, kukumbukwa kama msanii wa hip hop.
Yes. Ndio. Hivi wewe unaweza kukumbuka tulianza kufahamiana wapi? Maana mimi nakumbuka hapa kumbukumbu imekuja. Wewe unaweza kujua tulianza kufahamiana wapi, tukaanza kufanya kazi na mpaka sasa hii tumejuana kisanaa. Unaweza kukumbuka au nikukumbushie kidogo?
Yeah.
Hebu kumbuka, tupatie TBT.
Nafikiri ilikuwa ile Donokas Cypher.
Yes, ilikuwa wakati wa Donoka Cypher. Shout out kwa Music Jared, Peter, Ivano. Wao ndo walituwezesha tukaja pamoja tukaweza kufanya ile Donoka Cypher.
Ile kabisa hip hop.
Na wewe ulikuwa Donoka Cypher 1 ya kwanza, ukiwepo wewe, ukiwa na Peter, Adam Shule Kongwe, ukiwa na nani huyu jamaa Tony Kings na huyu jamaa Mombasa Jomba Ankali.
Ya kwanza eh. Shule Kongwe eh. Tony Kings eh. Joma Nkale.
Hiyo experience ya kuwa msanii na kuwa videographer, kwa sababu pia wewe ndio ulishoot hiyo video. Hiyo experience ilikuwaje wakati huo?
Eh. Mua nataka tu kuexperiment sana kujua yani kuwa pande zote zote, kuelewa yani vipi tunaweza fikisha hii ujumbe kwa watu.
Ndio. Ndio. Yes.
So nafanya music but vile kuna changamoto ya kupata mtu wa video nini expenses, ikabidi tu ni double up.
Yes.
Na kwa Donokas hiyo ndo ilikuwa my main role, ilikuwa kufanya video, wewe ukifanya kuleta artists hivyo exactly kutoka Bongo nini.
Yes. Na kuleta wasanii pamoja na Music Jared. Yes, ndio.
So it was a very, hiyo ndo nafikiri first time nimework na artist outside of Nairobi, outside of Kenya.
Nairobi, Kenya, sawa.
So ilikuwa kitu poa na inanifurahisha mpaka leo kwa vile napata kama hii ngoma ya Diabetes tumefanya juzi na Boy Nami.
Mr. Militas na Music Jared ndio boy, yes, boy Nameo, yes, ndio.
Tumefanya na Boy Namio kutoka Bongo, na nilishangaa ati anasema, "Ah, Brima we nakutambua na kusikiza."
Aye, wala, wala.
Nikasema kweli bana imefika Bongo kule.
Hiyo ndo uzuri wa sanaa. Unajua funny ni kuwa kabla hata mimi na wewe hujakutana tulikuwa tumefanya kazi kwa Donoka Cypher, kwa kucoordinate ile Donoka Cypher mwaka mmoja mzima, na ndo tukaja sasa tuka transition tukakutana, alafu tukapata wazo la kufanya ile podcast ambapo ndani ya sijui ni siku kama wiki, siku 7 tukaweza kurekodi karibu podcast karibu 9 nafikiri, kutoka Nairobi mpaka Mombasa.
Yeah. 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 Ilikuwa marathon kabisa.
Unaikumbuka ilikuwa fresh kabisa.
Nakumbuka.
Maana Nairobi tulirekodi watu kama nanio MC Sharoni, tukaenda kwa Dada Chelwek, tukaenda kwa Swift Graffiti, sawa. Alafu Mombasa tukaenda kwa Shakes, Teddy Shakes yule, tukaenda kwa Musa Kiama ambaye ilikuwa wote ni first time kukutana nao.
Tuliekelea kazi. Na kitu interesting ni ati hizo connection bado ndo unapata hata kama Musa Kiama tumefanya na yeye tracks kadhaa on this next album inakuja, tumefanya na yeye.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Tulipatana pia through hii Donokas, nika link up na Plate Mdaijasho yuko kwenye hii album.
Yes. Ndio, yes, yes, kutoka Geita kule kwetu.
So imekuwa hip hop family, imekuwa mzuka sana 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 na nafurahia.
Aha. Na kitu kingine ni kuwa hata huyo Musa Kiama ambaye sisi tulienda tukamhoji,
Yeah.
Micshariki tuna albamu yetu ya tatu inaitwa Uchafushaji Elimu ya Fedha, na Musa Kiama tukafanya naye kazi akishirikiana na jamaa anaitwa Donduli J kwenye ngoma fulani inaitwa Bajeti Mpango Mzima.
Yeah.
So unapata hizi connection kulingana na ubunifu na sanaa zetu zinatuunganisha, alafu mwisho wa siku tena tunakuja tunafanya kazi na hao watu ambao pia tukuja tukawahoji.
Yeah, muhimu sana. Yeah.
Yes, na hebu tueleze sasa kuhusu historia yako. Kando na wewe, mimi pia nakufahamu kutoka kundi lenu la Maovete. Hebu tueleze kuhusu Maovete.
Yeah.
Maovete ni nani? Kwanza Maovete inamaanisha nini? Alafu Maovete kama Maovete muna miradi mingapi?
So Maovete ni hip hop group.
Yeah. Ndio.
Tulianza wakati wa COVID na Kiswahealing.
Ndio.
Ingawa Gitosh ni mimi, Maovete ni mimi na Gitonga Mukira.
Yes.
Ingawa tumejuana naye tangu utotoni, tangu kitambo sana, ma 2000s huko, tulikuwa tukiishi neighborhood moja.
Ndio.
So tulikuwa studio, nikianza mziki, yeye alikuwa pia ako kwa mziki, alikuwa akikujaga studio kupiga ma keys nini.
Vinanda vile.
Mi those days nilikuwa na make beats pia, so tulikuwa tunaelewana.
Ah, sawa. Ndio.
So then tukapoteleana, akaenda Uganda nini. So baada ya miaka karibu 10, zaidi ya 10, tukakuja tukapatana tena hapo COVID time.
Ndio. Ndio. Yes.
So by the time tunapatana, kitu fani ni ati nilikuwa nafikiria kufanya nashid. Nashid ni hizi nyimbo za Kiislamu, hizi hazina
Aha, kama taswida hizi. Ehe, kaswida, inaitwa kaswida.
haina beat. So tulikuwa tupatane naye na nikaenda studio nini, tukaanza kuongea, lakini kwa hiyo hiyo harakati nasikiza beats zake, noma noma nini,
Ndio. Ndio, kwa hivyo ukawa umeenda na lengo fulani, lakini sasa unaanza kuona kidogo
nikasikia hizo beats nikasema no, hatari hizi jo.
ehe.
So tukaanza kurekodi, hatukuwa band lakini tukaanza kupiga kolabo tu, ya kwanza, ya pili.
Ndio, ndio, ndio.
Then kwa hiyo hiyo harakati tukiendelea, jamaa moja anaitwa Muska
Ndio.
akakuja na Sua ni wa Kitengela. Hiyo studio sasa hiyo ya Gitosh Siepna Inc iko pale Kitengela.
Yes. Sawa.
So Muska akaleta kitu Sua, akamwambia kuja usikie hapa jo, jamaa wapiga mziki kali kali nini, maybe mnaweza fanya kitu.
Ndio. Yes, maana nani naye pia yuko base Kitengela.
Alikuwa Kitesa hiyo.
Yes, yes.
So Sua akakuja, alipokuja tukasikiza mabit kadhaa, akabambika na akasema atakuja afanye kazi.
Ndio.
So the next time, that same, around the same time June COVID, wakakuwa siku fulani wako na roba wakala mashaka.
Ndio. Sawa.
Akamwambia, "Come nikuonyeshe ma youth man fulani hapa wanapiga nini, maybe tunaweza fanya ki."
Yes.
Wakakuja na Roba. Sasa mimi ikakuwa ndo mwisho wa mawazo. Roba Kalamashaka ndo huyu, Kitu Sewer ndo huyu.
Amefika. Yes.
Wamefika studio nini, ikakuwa ni aje situfanye kitu, ikakuwa sawa tufanye.
Ndio.
So pale tukafanya Pandemic, ile ngoma ya Pandemic.
Yes. Ndio, ndio.
So Pandemic tukaipiga. Sasa ile saa hiyo hiyo alirekod siku ya kwanza, tukapeana, tukatoa demo, mi nikabaki. Sasa unajua niko na mahevi, lazima nikae chini mi niandike.
Yes.
Sikuandikaga hapo hapo, hao ndo walikuja wakafanya part yao, Roba na Kitu Sewer.
Ndio, ndio.
Mi nikabaki nikamwambia, wacha mi niandi, but nyi chukueni demo muende mu practice ma lines, cause ni COVID time na ni kitu inafaa itoke sasa hivi video.
Ndio. Yes. Ndio, ndio.
Hata tulikuwa tumefikiria album ati Kiswahealing nini.
Yes, ilikuwa ni ngoma moja tu kwanza.
Nikawatumia, mi nikabaki nikiandika, ikawa bamba nini, washakimbia kidogo, naisikia kwa redio.
No. Kwa hivyo ikawa kubwa zaidi ya vile ulivyotarajia.
Sijui walipatia, nadhani walipatia mtu ama nini, ikaenda kwa redio nini, naisikia hata sijaweka verse bado, haijaisha, haijafanywa mixing, mastering, hiyo yote watu sema oh mastering, hiyo ilienda hivyo, ishaingia kwa redio.
Ehe.
Kidogo kidogo jamaa fulani wa Mtaa Afrika ashapiga video, ishaenda YouTube, naiona hapo Mtaa Afrika.
Yes. Yes.
Mi sijaandika bado, hata sija record, nashindwa kunaendaje?
Du.
Tukakorofishana kidogo, nini nyi mnalikisha ngoma nini nini. Na unajua ile time ilikuwa wasanii wanaandika ngoma wanapeleka kwa organization chache chache, wanajaribu kupata do hapa hapa.
Yes. Yes, yes,
So si tukaona wanatumess kwa vile mbona inatoka tu hivyo, si ndio?
Maana wazo pia lilikuwa lenu, nyinyi ndio.
Sasa nikasema hiyo imeenda, wacha tufanye mambo zingine. Unajua pia saa zingine unaangalia the bigger picture, hakuna haja mgombane track moja nini.
Yes.
Nikamwambia sawa, sisi ni wasanii nini, beats ziko nini, tutafanya tu kitu kingine. So sasa ikakuwa ni kama ku correct hiyo mistake, wacha tufanye kitu ingine. Sasa hapo ndo Kun Faya Kun ikakuja.
Aha.
Kun Faya Kun nayo ilikuwa part of hizo idea za kina Nashid Islamic nini, but sasa iko na beat alafu tuko na Kitu Sewer.
Ndio, ndio. Yes.
Nikamwekea nikamwambia, nilikuwa nafikiria kudu idea fulani. Akaniambia hata mi idea kaa hiyo nishaifikiria. Akakama kaeka sasa vile mnaisikiaga kwa Kun Faya Kun. Hiyo ikakuwa track ya pili sasa. Hivyo hivyo tukamaliza Kiswahealing yote, kidogo tunastukia ndo hii album. Hata hatukuwa tumepanga album, imeisha.
Aha.
So ikakuwa sasa tunahitaji jina nini.
Ndio.
But ile time Sua alikuja alisema ase ni Maovete. Yani ni kama anasema ase wanajua kitu wanafanya ama
Yes. Wana ujuzi, wana uelewa fulani.
exactly, anasema tu ni Maovete.
Ndio. Wana uzoefu.
So yeye ndo alitupatia hiyo. Hata kwa hii Endelezi alisema committee ya mi yote ni ya Maovete.
Ovete. Aha.
So tukasema hiyo ndo jina tunatumia sasa. So big up Kitu Sewer ndo alitupatia hiyo jina.
Shout out kwake na pia big up kwake kwa sababu japokuwa nilikuwa nimesahau kumtaja, yeye ndio watu ambao wakati tukianza kutengeneza pia hizi podcast zetu video alitupatia fursa tukaweza kufanya mahojiano nayo, ambapo kwa mtazamaji ambaye hajawahi kuona, wewe tafuta tu hapo kwa channel yetu utaona interview yetu na Kitu Sewer.
Yeah. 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 Yeah.
Shout out kwake. Ehe.
Yeah, so hiyo ndo background ya Maovete.
Ndio.
Tukaanza pale, tukapiga Kiswahealing 1, tuka release, ikakubalika sana. Ilienda mpaka ikakuwa number 1. Sa ile nani Sauti Sol ametoa Midnight Train.
Ndio.
Kiswahealing ili chart for I think 1 week ama 2 weeks, ilikuwa number 1 above midnight. Tulikuwa tuamini ati tuko above, sawa basi imekubalika.
Yes.
Tukiangalia Twitter watu wanaishare nini, si wenyewe tunashangaa ati watu wameikubali hivi.
Yes, yes. Ehe.
So tukasema basi kama watu wameikubali hivi ina maana kuwa ni kitu
Kazi ni nzuri na mapokezi yamekuwa mazuri kwa sababu mashabiki pia wanawapatia mrejesho, feedback nzuri.
kabisa. So tukasema sasa tukue band tuendelee yani kama group.
Ndio.
So tukakuwa tunafanya miradi kadhaa. So after Kiswahealing kuna masingle kadhaa tumefanya kama Mamblena, tulifanya Be Found, tukafanya Tabasamu na Costa Ojwang.
Ndio. Ndio. Yes.
Tumefanya zingine hazijatoka kadhaa.
Ndio.
Sasa vile tulikuwa kwa Kiswahealing, kuna nyimbo nyingi tumefanya pia zile si Kiswahealing na hata si hip hop per se, ziko na afrobeat kiasi.
Yes. Ndio.
So tukazi hold tu, tukasema maybe baadaye, baada watu tushawapatia Kiswahealing, tutakuja tuzitoe tena.
Yes.
So kuna hizo masingle, bado kuna Kiswahealing 2 tukakuja ilitoka I think 2023 ama ni 2023 ama ni 24, hata sijui, 23.
Yes, ambayo imetoka pia tayari. Ndio. Yeah. Hapana, 23.
Juu 24 tulitoa Sauti Zetu.
Yes.
So tukatoa Kiswahealing 2 pale, tukawak na Mayangi ndo kina Msito nini wakaingia, cause the idea was tulianza Maovete na kina Roba na maveteran, na the idea ni kupass over hiyo hip hop movement isi die down.
Yeah. Yeah. Ndio. Na maveteran. Yes. Ndio.
So nikaona ni bora kuinvolve Mayangin wale wanapiga hip hop. So tukaenda D, tukapatana na kina Msito, tukaenda that time ilikuwa Maono Center for Transformation, marapa kadhaa mnawasikia kwa Kiswahealing.
Ndio.
Tuka involve again videographers wapya pia kuendeleza yani.
Yes.
So ikakuwa pia for us imekuwa big success pia Kiswahealing 2, although watu wengi hawajaisikia ama watu wengi bado wana prefer Kiswahealing 1.
Ndio. One.
Unajua ukishapatia watu ile kitu wanahitaji wana stick hapo kwanza.
Yes. Yes. Na ukweli ni kuwa huwa unakuta wasanii wengi mtu akitoka ile debut album huwa kuna kauzito fulani.
Yeah. Yeah.
Sasa huwa kuna kama rank fulani umejiweka juu, ukija ukitoa hii sophomore album yako watu huwa wanaisubiria waone, je, kama itafika kama standard ile ya kwanza, ila hali kumbe wanasahau wakati mwingine album ya pili inaweza kuja tofauti.
Yeah. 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 Ni tofauti kabisa kwa vile Kiswahealing 1 ilikuwa COVID time, watu wamekaa wako quarantine, wanafikiria mambo, yani una higher meditation ilikuwa fulani.
Yes. Yes. Yes.
Kiswahealing 2 tumeenda kuwork na mayouth, kwa hivyo ni vitu za street nini, zile vitu zinaendelea, si conscience vile.
Yes.
Kiswahealing 1 ilikubalika na age group kubwa, mpaka watu mabazuu walikubali kwa vile ina reflect na hiyo level fulani.
Fulani. Yeah. Yes.
But Kiswahealing 2 hata vile inaanza ni matusi nini, na hizo ni vitu mayouth ndo wanapitia, ndo vitu zinaendelea.
Ehe. Wanapenda. Yes.
Kwa hivyo I think maybe ni muda tu, muda baadaye ndo watu watakaa waseme da, hii Kiswahealing 2 pia ilikuwa ni noma.
Hivi tu kumbe nayo ilikuwa ni noma. Yes.
Kwa vile watu ukisikia track kama October Sky, ubunifu wake ni completely unique, hata arrangement kila kitu.
Yes. Yes.
So nadhani ni muda tu zile watu watakuja kusema ilikuwa ahead of its time nini, vitu kama hizo.
Yes. Na kando kando na ninio, pia kuna hapo umeongelea kuhusu production. Nilikuwa nasoma article fulani nikaona kuwa inapokuja kwa production kuna jamaa anaitwa Gflow alikuinspire, lakini pia wewe ulitengeneza beats ambazo yeye ndio watu wa kwanza kutumia beats zako. Hebu tueleze hiyo ilikupatia vipi uamsho inapokuja kwenye hii sanaa ya hip hop?
So Gflow hiyo hiyo tukikutana na Gitonga Mkira kule kitambo ma 2000s tukianza mziki, Gflow ndo mtu wa kwanza alinipelekaga studio.
Ndio.
Tulipatana naye nini, yeye ni msanii alikuwa asha trend ile ngoma fulani unavyo move unavyosonga, ilikuwa imetrend Calif Records, sasa hiyo walikuwa wameshikilia kabisa.
Ndio. Yes.
So nikapatana naye, alikuwa na stay the same hood, niaje msanii nini nini, nikamwambia hey, hata mimi muko na bado sijajua kama ni rap ama hata sikuwa rap hiyo time, nilikuwa tu napenda hip hop.
Yes. Ndio. Ulikuwa unapenda mziki.
Ukiniona kwanza hizo siku nilikuwa mtu wa maluku nini hip hop, ma Jacob the Jeweler, ma hizo ma watch nini, so mangepa.
The culture. Yes. Ehe.
So nikipata naye hata alikuwa ananiitaga TI, nilikuwa napiga hiyo ngepa ka TI, nimepiga ma rubber band huku, nilikuwa rubber band ma.
Ehe. Ehe.
So nilikuwa hiyo design.
Ndio.
So kapata naye akaniambia wewe unakaa msanii msanii nini, twende studio. Tukaenda studio naye akanionyesha. So pale nikapatana na wasanii, hata huko ndo siku tulipatana na Kitu Sewer the first time. But sasa hizo time mimi ni mdogo nini au sasa pia hiyo time uko fulani ndo imetrend Mau Mau.
Aha. Yankee fulani bado ndo unajitafuta. Yes. Hiyo ilikuwa miaka ya kama aha.
So 2000s zile days za wapi hizo days.
Ndio. Sawa sawa.
So nikienda studio hizo time ni kama student, una study tu, unaenda unaangalia nini.
Kidogo kidogo nikakuwa napenda kufanya beats.
Ndio.
So beats nilikuwa naundia home. Nilikuwa na ka computer hizi ma Pentium zile slow mbaya.
Ndio, ndio.
So but tuko na Fruity Loops kidogo tunagusagusa pale.
Ndio.
So ikakuwa unaenda una make beat home, naenda nasikizisha watu studio, iko aje, iko vipi.
Sawa.
So Gflow ndo mtu wa kwanza alikuwa alisikia beat yangu akasema, ah, hiyo ni kali, wacha tuitumie.
Ndio.
Na bado hiyo ilikuwa album yake. At the same time kuna track alikuwa anafanya ikakuwa na open verse, nikamwambia vipi naweza kujazia.
Aha.
So nikamwekea na nini, both tracks zikaingia kwa album yake.
Ah, okay.
I think ali drop 206 or something.
Ndio, ndio.
So hiyo ndo ilikuwa inspiration, nikaanza sasa kujitambua kama yenyewe naweza do hii kitu.
Unaweza kufanya hii sanaa. Na kando sasa na hii miradi ya Maovete, Kiswahealing 1 na Kiswahealing 2, mimi pia nimekuja kufahamu una kwa debut album yako solo ambayo ilikuwa inaitwa Happy Hour Buffet.
Happy Hour Buffet.
Yes, hebu tueleze kidogo kuhusu hiyo album yako. Na hiyo album ilikuja kabla Kiswahealing ya kwanza au ni baada ya?
Ilikuja kabla.
Ndio.
Ilikuja kabla kwa vile nilikuwa nishafanya hiyo album, ndo nikienda kwa Gitonga nilikuwa nataka kufanya na Shid. Kwa vile nimefanya hii album alafu si unajua wazazi tu wananiambia wewe achana na mziki nini, fanya Islam vibration nini.
Ziki, yeah. Ndio.
Sasa mpaka nikatafutiwa through connection fulani, nikatafutiwa ndo nikaambiwa enda work na Gitonga atakufanyia na Shid.
Na
So
Oh, maana yeye kwa hizo production ya hizo taswira iko vizuri.
ameiva, alikuwa anafanyia hata alikuwa anafanyia Horizon hizi ma TV ads, hizi jingles za radio, nini Ikra.
Aha, sawa. Ndio. Kumbe wao kwa kupeleka kule ndio wamekupeleka sasa, ndio umeenda sasa tofauti.
Sasa home, exactly. Sasa wamenipeleka home, home of hip hop.
Ehe.
Sasa nilikuwa nishafanya Happy Hour Buffet, producer fulani anaitwa Paul Shiundu, shout out.
Ndio. Yes.
Ni producer mdeadly pia sana sana sana.
Ndio, ndio.
Na tulikuwa tunafanyia Hurlingham hiyo time, kuna studio fulani inaitwa 360.
Yes. Yes.
So tulipiga hiyo album, big up, ilikuwa my debut album as a solo artist. Na sasa ile kujitambua kama artist, nimeamua nafanya mziki nini.
Yes. Yes.
So pale ndo my creativity ilianza. Ukipata hata nyingi nimepiga hata kilami nini.
Ndio. Na pale pia kuna ngoma moja ambayo sijui ilikuwa inaongelea umuhimu wa kuheshimu wazazi, Parent Song, ambayo nakumbuka ile ngoma niliipenda mpaka tukaja tukaipatia ninio nukuu ya Micshariki, quotable quote pale tukaweka Micshariki.
Parent song.
Kwa hivyo hiyo album ijapokuwa inaweza kuwa ilipita watu wengi chini ya maji, lakini kwa wale ambao iliwafikia kama mimi vile ilivyonifikia, kuna ngoma fulani pale ambazo nilizipenda kama hiyo Parent Song. Kwa hivyo ni album ilikuwa nzuri sana.
Changamoto nyingine ni vile nilimaliza hivi tu ndo nikapatana nikakuwa naenda kupatana na Gitosho ndo tunaanza Maovete. Kwa hivyo hata siku market nilimaliza tu hivi tukapatana na kina Kitusua nini, tukaingia Kiswahealing.
Ndio. Ndio. Yes.
Kiswahealing naye ikakuwa success, tukaenda na hiyo wave tu. So hata siku nilifanya tu video kadhaa na hata sikuwa nimezipush vile. Kwa vile Kiswahealing ilikuja ika take over, ndo Maovete ikaanza nikajulikana tu kama part of Maovete.
Yes, yes. Yes.
So baadaye ndo hata alafu pia kwa distributions ikabidi niachane na kulipa. Nilikuwa nalipia yangu as a solo artist, ikabidi sasa nilipie ya Maovete ndo tuweke kazi zetu.
Aha.
So nikaitoa hata kwa distribution nikaiweka YouTube.
Yes.
So kulikuwa na hiyo changamoto, but sahii bado ziko hizo nyimbo ziko YouTube.
Yes, yes.
Na I think ni mziki poa, ni timeless pia.
Yes, yes, yes. Nafikiri kwa mtu yote ambaye hajawahi kumsikia Brima kama amejisimamia inapokuja kwa mradi wake, enda uisikize hiyo album ya Happy Hour Buffet, uende pale. Unajua buffet ukienda kwa mahoteli huwa ni misosi imepangwa pale design fulani, unajisevia tu fresh mapochopocho. Kwa hivyo hiyo album ukienda pale, kwanza ukiangalia album cover, Brima mwenyewe amepiga suti, sijui ni tuxedo pale, kapiga na bow tie, yaani inamaanisha kama ni wale mashefu ambao wanaenda kukusavia ninio misosi ya uhakika.
Naandaliwa.
Unaona eh? Kwa hivyo mwenda mcheki hiyo Happy Hour Buffet, mtaipata kwenye YouTube, umesema streaming platforms ama ni hapo ipo YouTube?
YouTube, iko YouTube saizi bado iko, ndairudisha lakini for now iko YouTube.
Safi. Na kando na hapo sasa, kabla tujakuja kwa hii albamu yako ya ambayo imetoka miezi miwili iliyopita hivi, ni Disemba, kabla hatujakuja kwa hiyo album, pia mimi nilikuwa nataka uongelee kidogo kuhusu hili swala la videography, kwa sababu mimi nikiangalia umehusika kwenye video fulani kadhaa kadhaa za hip hop ambazo watu wanaweza kuwa hawawezi kujua, na ningependa pia wajue impact yako inapokuja kwa hii sanaa.
No, December.
Kwa mfano mimi nikiongelea kwa watu ambao wajui, kwenye hii albamu yetu ya Micshariki Africa na Msito, ile video pale ya Nikimbishi na naniyo yule dada anaitwaje, Tori Mugurunes, sawa, pamoja na Msito, ile video kwa upande wa Msito na Tori alishoot Brima.
Yeah. Mugurenes. Mugurenes Vicky.
Yes, Tori Mugurunes. Yes, alafu ndio tuka incorporate na ile video ya Nikimbishi kutoka Tanzania. Hebu tueleze kuhusu kazi zako za videography, ni video ngapi umefanya na experience ipoje so far?
So video mi nilianza kufanya video zangu mwenyewe
Ndio.
tukitaka kushoot, tumefanya ngoma, hatuna budget, tunahitaji video.
Ndio.
So badala ya kukwama, tulikuwa tunasema tuko na masimu, tuko na camera one on another, GoPro nini.
Ndio.
So tukasema acha tuone what we can do. So nikaanza tu kushoot hivyo.
Yeah.
Kuna ngoma zingine hata za Kiswahealing kama ile Utakwenda Wapi, hiyo ni simu tu tulishoot na hata Kitu Swali alikataa kutokea, alisema mna shoot na simu.
Ndio. Simu.
Akakataa.
Ndio maana ile ngoma unamsikia lakini humuoni pale.
Umeoni, unamuona kwa t-shirt.
Yes. Yes.
Alikataa kuja, alisema
Hakuamini kuwa kitu kinaweza kutoka vizuri.
simu hapana. So mi musema is better, hata hiyo ni kwa my youth message, ni tumia what you have. Si najua saizi watu wanaongea ma red cameras, black magic, sijui ari nini.
Yes. Ma 4K, sijui 8K na nini.
Exactly. Hiyo ni watu wamefika, kuna levels. Ukiangalia hata Wasafi kina Diamond mahali walianza si mahali sahihi, hizi mabugatti na Ferrari hawakuanza hapo.
Yes, wapo. Ndio. Safi sana.
Walianza hivyo hivyo ndani ya nyumba na mic hivi ameshika na kakamera mbaya, akapiga hatua.
Yeah, nakumbuka hata hapo unaposema kuhusu Diamond.
Yeah.
Diamond nakumbuka alikuwa anashoot video ambazo kidogo hazikuwa za viwango vya juu, ila anasema wakati sasa career yake ilipokuwa inakwenda, alipofanya ile Number One remix akimshirikisha Davido, pale sasa ilibidi atafute hela, atafute mkopo ili ashoot video moja tu ambayo iko quality kulingana sasa na yule msanii aliyeleta Davido, ilikuwa ni kidogo kiwango cha juu.
Yeah. Davido,
Akajua hapa akimleta na hii video ikiwa
Haezi fanya mbovu mbovu.
yes.
Kwa hivyo,
Na kwa kufanya hiyo riski ikamfanya naye atoke, lakini mwisho wa siku alianza kwa msingi wa kuishi ndani ya bajeti yake na kutengeneza video za kawaida tu.
Wasanii wengi unajua wanataka wafanye kama hiyo na hawana namna, hawana budget, hawajulikani.
Ndio.
Unajua ndo hata ukope mahali useme, uambie mtu bro, vipi mimi nataka unipe 100K nifanye video, lazima akwe ameona vile jani yako ni ngoma zile umefanya, akasikia, akaona zinakubalika, anaona radio inacheza nini.
Ndio. Ndio. Yes.
Sasa mtu akirisk pesa anakukopesha, anajua ni pesa itarudi.
Ndio. Yes.
Kwa sababu ni kama bank, hata record label ni kama bank, wanakukopesha tu, ni biashara, wanataka iwe na return.
Yes. Kwa ufupi, wewe anza tu kwa status yako.
Yes, so hiyo ndo kitu si hufanya.
Ni sawia tu kama vile wewe umeanza huko, alafu mimi nikaanza huko Micshariki, lakini tumeenda kulingana na nini, tukaja tuka converge, tukafanya kitu kimoja.
Yeah. Yeah. Angalia tulipo saizi, tuko kwa shamba, tuko mashambani, hatuna studio, lakini siku moja miaka ingine itakuja tutakuwa ndani ya studio, tuko na mataa nini, tuko na staff, ni mtu wa kamera hapo, sijui action, mtu wa, unajua lazima tuanze hapa tu, tunajishoot wenyewe nini, baadaye itakuja
Mwisho wa siku yes. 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 Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wasiogope, wasione haya, wasiishi nje ya uwezo wao, ishi ndani ya uwezo wako na kuza sanii.
Ni journey. Watu wengi wanapigwa na depression sababu ya hizo vitu.
Msongo wa mawazo.
Unataka inakuwa shida kwa sababu ya hiyo.
Yes.
But mitambo saizi, hata hizi simu tuko nazo, una rekodi hata audio, kuna ma app nyingi sana, video kuna CapCut, kuna saizi mambo si kama kitambo.
Yes. Kwa hivyo hakuna sababu ya mtu kusema oh, sijui sina hiki sina hiki.
Hakuna sababu hata kidogo.
Wewe tumia simu, tengeneza, fungua YouTube channel.
Si wanatengeza YouTube, TikTok, wanatengeza wanatuma, si watengeze mziki nayo watume hapo hapo.
Yes. Yes.
So ni hivyo tu, hivyo ndo mi nilianza video na bado ndo naendelea. Saa ingine hata kamera ni za kuomba, unaomba unafanya kitu hivyo, unajaribu ku upscale.
Ndio. Yes.
Ukiangalia kama Kiswahealing vile tu unaongelea kuishirikisha big artist, ilibidi pia kama Kun Faya Kun tufanye hivyo production, tukope pesa nini, na imerudisha, imetufikisha mbali, tumechezwa kwa TV nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
So pole pole, watu wengi sana walikuwa wanatuambia audio zenyu ni kali, lakini video kidogo bado.
Video ndio.
So bado tunapiga step pole pole, itakuja zikuwe ziko sawa.
Hatua kwa hatua. Yeah.
www.micshariki.africa. Tukutane hapo.